Hii ni Ayo TV update na bado iko China, Guangzhou, kukuletea matukio yote yanayotokea hapa. Na uzuri wa bahati leo tumetembelea sehemu moja ambapo ni vituo vya metro, na metro naambiwa ni kwamba zenyewe ni treni za umeme ambazo zinarahisisha sana usafiri kwa sababu zinakwenda kwa spidi kweli kweli, na of course zinaondoa foleni. Lakini pia nimeambiwa hizi metro ni kwamba zina njia zake, ukiacha na hizi njia ambazo zinapita juu ya reli hapa kama ambavyo unatazama, kuna njia za underground, yani zinapita chini kwa chini. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa namna ambavyo wenzetu wameendelea, lakini tunawishi hata siku moja hata sisi Tanzania viwepo vitu kama hivi, kwa sababu vitakuwa vinarahisisha safari za watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Inafanya safari za hapa hapa humo ndani Guangzhou, na hii kama unaelewa hapo watu wamepanda na zinakwenda kwa spidi kweli kweli kama ambavyo unajionea, na inapita kwenye reli yake kama vile ambavyo unaona. Hii ni Ayo TV update na inakuletea update zote kutokea hapa Guangzhou, China. Hii ni sehemu ya kusubiria abiria, ikifika hapa inasimama, abiria wanapita, unajua abiria wanapanda. Yani ni kitu fulani hivi amazing, right? Kitu fulani amazing kama ambavyo unaona watu wanapanda na inakwenda spidi kweli kweli, naambiwa, right? Kama ambavyo unaona watu wanaingia, alafu inachukua muda kidogo then inaondoka. Ni treni ambayo ama ni usafiri ambao unaambiwa ama naelezwa ni kwamba unakwenda kwa spidi kweli kweli na unarahisisha. Lakini mbali na hizi njia ambazo unaona ni za ardhini hivi, lakini pia ina njia zake za chini, kwa hiyo inapita chini kwa chini na inakwenda kwa spidi kweli kweli. I wish Mwenyezi Mungu akijalia hata sisi Tanzania tutakuwa na vitu kama hivi ambavyo vitakuwa vinaturahisishia usafiri, si ndio? Kwa sababu inakwenda kwa speed. Kwa hapo tayari kama ambavyo unaona. Lakini pia usafi mara kwa mara, yani kitu ambacho ni kizuri sana. Yani huku kuna mtu anapita usafi kama ambavyo unaona, so inaondoka, inavusha watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hii ni Ayo TV update kutokea hapa China, Guangzhou, na mimi naitwa Dula TZD.